Kwanza tu kwa historia, hii ni sensa ya sita kufanyika tangia tulipoungana Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1967, sensa ya pili ikafanyika mwaka 1978, sensa ya tatu ikafanyika mwaka 1988, sensa ya nne ikafanyika mwaka 2002, sensa ya tano ikafanyika mwaka 2012, na hii ni sensa ya sita ambayo itafanyika mwaka 2022. Sasa maana halisi ya sensa ya watu na makazi ni utaratibu ambao kimsingi unaisaidia serikali kupata takwimu za watu, lakini tu sio watu, demografia pamoja na makazi. Kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza serikali kwenye hili zoezi la sensa tutaweza kupata taarifa pia za makazi pamoja na kwa maana ya nyumba, lakini pia pamoja na postcode. Kwa hiyo sasa sisi kama wananchi nini tunatakiwa tufanye? Tunachotakiwa kufanya ni kutoa ushirikiano kwa serikali, na watu watakaohusika kwenye hili zoezi ni wananchi wote watakaolala katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo sasa wewe unachotakiwa kufanya siku hiyo ya sensa ni kutoa ushirikiano. Kutakuwa kuna watu ambao watapita kwa ajili ya kuuliza hizi taarifa, taarifa za kijamii, taarifa za makazi na taarifa nyingine, ili kuweza kuisaidia serikali kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo. Tunajua tunaweza kwenye jamii zetu tukawa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, hatuna labda umeme kwenye eneo letu, hatuna maji, hatuna shule na vituo mbalimbali vya afya. Kwa hiyo tutakapoisaidia serikali kuwa wawazi, kutoa taarifa sahihi zinazotakiwa, ili ukifanya hivyo, ukitoa ushirikiano huo, utakuwa umeisaidia serikali kwa kiwango kikubwa kupata taarifa ambazo kimsingi mwisho wa siku zitatusaidia katika kupanga mipango mbalimbali ambayo italeta maendeleo katika jamii yetu. Lakini pia niwatoe hofu.
Lakini wanaendelea.
Sheria ya takwimu, ukisoma sheria ya takwimu sura ya 351 imeweka wazi kabisa kwamba taarifa zote utakazozitoa ni siri, na kama taarifa hizi ni siri, ina maana zitatumika kwa malengo tu yaliyokusudiwa.
Wamekwambiaje? Mimi wilaya inaendelea. Kesho
Na kama tunavyojua, malengo mahususi kabisa ya sensa ni kupata taarifa sahihi ili ziweze kutumiwa na serikali katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo. Na ikumbukwe kuwa mipango hii itatusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili au zinazoikabili jamii yetu. Sasa kwenye sensa ya mwaka huu kutakuwa kuna madodoso ya aina nne. Dodoso la kwanza ni dodoso la msingi la sensa ambalo kimsingi litakuwa linahusiana na taarifa za watu. Lakini pia tuna dodoso la jamii. Huenda kwenye jamii yako hapo kuna vitu ambavyo utaulizwa na karani. Lakini pia kuna dodoso la majengo na kuna dodoso la anwani ya makazi. Kama nilivyowaambia, kwa mara ya kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaenda kutekeleza zoezi la sensa kwa kuhusisha na taarifa hizi za majengo na anwani ya makazi. Makofi kidogo kwa Mama Samia jamani. Kwa hiyo sasa niwaombe ndugu wananchi wenzangu, tujitahidi hii elimu mlioipata, huenda huko nyumba mmewaacha, kuna watu mmewaacha, mkajitahidi pia kushare nao haya maarifa mlioyapata, ili tuwe sehemu ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuwe sehemu ya kumuunga mkono DC wetu, mkurugenzi wetu pamoja na mwenyekiti wa halmashauri kufanikisha hili zoezi kubwa kabisa la serikali.